Mwaka 1964 dunia ilipata tukio kubwa labda la karne ya 21. Hilo tukio ni kuzaliwa kwa taifa jipya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ilitokana na kuungana kwa mataifa huru mawili, Zanzibar na Tanganyika. Muungano huu ulifanyika kutokana na kukubaliana kwa viongozi wa mataifa hayo mawili, marehemu Amani Abeid Karume na Julius Kambarage Nyerere. Kwenye wasilisho letu hili la leo tunataka kujaribu kuangalia na kujibu maswali kadhaa. Je, muungano tulionao leo ukiwa unafikisha miaka 60 mwaka 2024 ni muungano wa kisheria, kisiasa au kijamii au ni wa vyote? Lakini ni nini msingi wake? Na kwa nini umedumu mpaka leo na kesho yake iko wapi? Tunajiuliza haya maswali kwa sababu iko mifano ya mataifa yaliyokuwa yameungana lakini leo hayapo. Tuna Yugoslavia leo haipo. Tuna Czechoslovakia leo haipo. Kwa Afrika tulikuwa na Senegambia haikudumu, lakini Tanzania imeendelea kudumu na tunaiombea idumu. Kwa takwimu za sensa ya mwaka 2022, pengine asilimia mpaka 75-80 ya Watanzania walioko sasa hivi wamezaliwa ndani ya muungano. Hawaijui Tanganyika wala hawaijui Zanzibar. Sasa ili kuweza kuujua muungano wetu, na kabla hatujafika hivyo, Watanzania tunapaswa kujisifu sana. Kuna mambo ambayo mimi huwa yananifanya nione Tanzania ni taifa la kipekee. Kwanza ni taifa ambalo tumelitengeneza sisi wenyewe. Wengine wana mataifa yaliyotengenezwa kwenye mkutano wa wakoloni wa mwaka 1800 ambao walichukua Tanzania, walichukua Afrika wakaigatakata katika vipande bila kujali mstari walioutumia umepita wapi. Wakawatenga Waluo, naitwa Wajaluo, nusu wakabaki Kenya, nusu wakaja Tanzania. Wakawatenga wa Makonde, wengine wako Msumbiji na wengine wako Tanzania. Wakakata kwa Kagera pale, Wakagera pale wamekatakata, haijulikani hata nani anapaswa kuwa wapi wala nani anapaswa kuwa wapi. Wakaja Burundi pale na Rwanda, wakakata katikati, nusu ya kipande iko huku. Arusha pale wa Masai hata haijulikani wako wapi. Na wana Masai yeye ana boma moja Kenya, ana boma jingine liko Tanzania.
Kwa sifa mojawapo ya Watanzania ambao tunapaswa kujivunia sisi wenyewe ni watu ambao tumetengeneza taifa sisi wenyewe. Labda tunaweza kufanana na Wamarekani. Kitu kingine kinachonifanya nisifie, nijisifu, nione fahari kuwa Mtanzania ni kwamba Tanzania ni taifa kubwa sana kijeshi. Ni taifa ambalo liliwahi kupigana vita, likaondoa kiongozi na likaweka kiongozi mwingine, na nchi ile ikatulia mpaka leo. Marekani na ukubwa wake kijeshi imeacha Afghanistan haiko salama, imeacha Sudani sijui wapi, Iraki haiko salama. Waliweza kuondoa ndio, lakini hawakuacha nchi ile katika mikono salama. Ukiacha mambo mengine, kuwa na mlima Kilimanjaro, kuwa na mbuga ya Serengeti, hivyo ni vitu ambavyo vinatupa sifa sisi kama Watanzania. Sasa swali letu lilikuwa je, muungano wetu ni wa kijamii au ni wa kisiasa au ni wa kisheria? Sheria sisi kama sosiolojia ni na katika hali ya kawaida wanaouziana gari ni watu wawili. Juma ana gari anataka kuliuza na Hamisi anataka kulinunua. Kwa hiyo hawa watu wawili hawa ndio wanatengeneza misingi ya kuwa na makubaliano ya kuuziana gari. Mwanasheria anakuja kuandika tu, na wao wamesema maneno mawili tu: mimi Hamisi nina gari ninataka kumuuzia Juma kwa hela hizi. Lakini akija mwanasheria atajaza kurasa 500 kuandika haya maneno, sentensi ya maneno mawili tu. Na hii inatuonyesha ndio maana mchakato wa kuunda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haukuchukua muda mrefu. Ni kama yale maneno ya sentensi moja tu. Mimi Hamisi nataka kumuuzia Juma gari kwa kiasi hiki. Na Hamisi naye akasema na mimi niko tayari kununua gari kwa kiasi hicho. Basi ndio maana haukuchukua mchakato wa muda mrefu, muungano wetu ukawepo. Je, ni wa kisiasa? Jibu ni hapana. Ni kwamba wanasiasa tu wanataka kuuchukua kwa sababu wanadhani ni wa kwao. Na hili linaturudisha kwenye jibu kwamba muungano wa Tanzania, muungano uliozaa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni muungano wa kijamii unaowafaidisha wanasiasa, lakini unaoelezwa nao kwa lugha yao na wanasheria. Ila kiuhalisia ni muungano wa kijamii. Na msingi wake ni kwamba kabla ya mwaka 1884 Tanganyika haikuwepo, Zanzibar haikuwepo na Kenya haikuwepo. Lakini kabla ya hapo pia walikuwepo tu watu wanaishi katika maeneo yao, wanaweza kujua mipaka yao. Wangoni walikuwa wanajua wao wanaishia wapi, ni wapi walikuwa wanakutana na Wabena. Wabena nao walikuwa wanajua ni wapi walikuwa wanakutana na Wahehe, na Wahehe nao walikuwa wanajua ni wapi wanakutana na Wasafa, na Wasafa nao walikuwa wapo wanajua wanakutana na Wafipa. Na zote zile zilikuwa zinajiita nchi, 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 nchi. Kulikuwa na nchi ya Ubena, kulikuwa na nchi ya na utawala wao. Kwa hiyo haya mambo tunayoyaona leo Kenya, Tanganyika, sio wapi wapi, hayakuwepo. Kwa hiyo kwamba tunajitambua leo kwamba ni Watanzania kwa misingi ya taifa ambalo limetengenezwa na Watanzania wenzetu, tunapaswa kuwa na hii hapa.
Na sisi tunajenga msingi kutaka kujua kwamba msingi wa muungano ni jamii. Turudi nyuma zaidi. Kwa mujibu wa anthropolojia, hakuna kisiwa kilichokuwa na mtu. Hakuna kisiwa kilichokuwa na mtu. Watu wote wameenda huko visiwani kutoka bara. Watu waliokwenda kuishi kisiwa cha Ukerewe nadhani walikikuta kikiwa tupu. Ama walipelekwa, kwa mfano New Zealand na Australia, walipelekwa watu kutoka bara Ulaya. Na ndiyo maana leo si rahisi kuuvunja uhusiano wa Australia na New Zealand na nchi ya Uingereza. Wapo wanajuana kabisa kwamba sisi ni wa huku na sisi asili yetu ni kwao. Wako watu waliopelekwa. Ukiichukua Zanzibar na uchukue visiwa vyake viwili, Unguja na Pemba. Pemba inatazamana na Omani au na bara ya Uarabuni. Kwa uwezekano mkubwa upo kwamba kuna watu kwa shughuli zao walitoka Uarabuni na wakaja wakafika Pemba, wakashindwa kurudi kwa kuwa pwani ni pazuri, wakakaa hapo. Na kwa upande wa Unguja uko uwezekano mkubwa kwamba kuna watu walitoka bara huku ambayo inakaribiana na Zanzibar kwa shughuli zao za uvuvi au za kilimo au kukwepa tu ghasia na vurugu za watu waliokaa nao, na wakakaa pale. Kwa walipokuja wageni, ndio maana leo ukienda ukaziona sura ya Zanzibar ilivyo, unauona hiyo, unaona Pemba, visiwa vya Pemba. Ukiwatafuta Wapemba na ukaenda kuwatafuta watu wa Oman na wapi ambao wako karibu kijiografia, unaweza kuwapima DNA, utawakuta kwamba hao watu ni wa sehemu moja au wana mahusiano. Vivyo hivyo ukiwachukua watu wa Unguja ukawapima na watu wa Bagamoyo, au ukachukua watu wa Pemba ukawapima na watu wa Tanga au na watu wa Lamu, unaweza kukuta kuna vinasaba vya kusema hawa watu ni watu wa aina moja. Kwa kimisingi tutaona kabisa kwamba mahusiano ya wakazi wa Zanzibar, visiwa vya Zanzibar, kabla hata ya kuja kwa wakoloni na watawala wa kigeni, walikuwa na undugu wa damu na udongo na watu wa bara. Bara kwa maana ambao sasa leo ilikuja 1800 ikaitwa Tanganyika. Kwa hiyo Karume, marehemu Karume na marehemu Nyerere ambao ni mababa wa taifa letu Tanganyika, Tanzania, walisimama katika misingi hiyo. Na utaona ili kukamilisha jambo hilo walitumia udongo pia kutambua kwamba sisi sio ndugu tu kwa sababu ya sheria, sisi sio ndugu tu kwa sababu ya siasa, sisi ni ndugu kwa udongo, na tukijua kwamba binadamu wote wametengenezwa kutokana na udongo, na mwisho wa siku wote tutarudi kuwa udongo. Kwa msingi ule utaona hautoki kwenye msingi wa muungano wetu, hautoki kwenye siasa. Msingi wa muungano wetu hautoki kwenye sheria ile ambayo tunang'ang'ana leo, katiba inasemaje, sijui ule mkataba umeenda wapi, sijui umeenda wapi, utakwenda. Na hata leo muungano kwa bahati mbaya ukafa, bado hautaua misingi Kama ambavyo mpaka wa Kenya na Tanzania umeshindwa kumzuia Masai au Mjaluo kwenda kumuona ndugu yake Kenya, au Masai wa Kenya kuja kumuona ndugu yake Tanzania. Sasa kwa nini watu wazima? Ndo maana tunaona ile misingi. Ni bahati mbaya sana kwamba wanazuoni wetu wengi au watu wanasiasa na wanasheria wamelimeza jambo la muungano na kulitoa kwenye ujamii, kulitoa kwenye mahusiano ya damu na udongo kati ya watu. Na tukijenga kwa misingi hiyo kwamba muungano huu ni muungano unaotokana na damu na udongo wa ndugu ambao tu ni kwa sababu ya makazi na utafutaji wamejikuta kwenye maeneo mawili tofauti. Ndio maana leo tukiona leo mifano mingi duniani. Leo Mwingereza, Mscottish, Mwelish, Mfaransa hawezi kugombana na Mmarekani kwa sababu anajua hiyo ni sehemu ya damu yake. Leo kuna viongozi marais wa Marekani wanarudi Uskosi, wanarudi Wairishi kwenda kwenye machimbuko ya wao walikotoka. Sasa sisi kama wasosiolojia tunatambua, sawa, na tunauheshimu muungano kama ni kitu kizuri cha kusaidia jamii kuelewa umuhimu wa chanzo cha kitu. Yaani chimbuko la kitu ni nini? Na usipoelewa chimbuko lako, huku juu kote utatangatanga. Kwa hiyo ni rai yetu kuona kwamba leo tuna miaka 60, tuweke muungano wetu kwenye misingi, tuurudishe muungano wetu kwenye msingi ule na tuutambue muungano wetu sio kwamba ni wa kisiasa wala wa kisheria. Sheria zinaweza zikavunjika leo, mkataba huo tunaweza ukachomeka, lakini haitaondoa undugu kati ya wakazi walioko Zanzibar leo na wakazi walioko Tanzania bara leo. Tukipimwa DNA tutajikuta wote ni watu wamoja. Na ni ajabu watu wamoja kuanza kuulizana, kwa nini sisi tuko pamoja? Tuko pamoja kwa sababu sisi ni wamoja. Sababu ya pili ni kwamba hiki ni kitu kilichotokana na kazi yetu sisi wenyewe. Sawa, hatukuwepo mwaka 1964. Sawa, sisi sio Nyerere na Karume. Sawa, Nyerere na Karume hawapo leo, lakini walijenga misingi kwa kutambua kwamba sisi ni ndugu na lazima tuendelee kuishi katika misingi hiyo. Na nakumbuka labda tukirejea mwaka 1995 wakati Mwalimu Baba wa Taifa akiongea na waandishi wa habari alisema sababu peke yake inayoweza kuufanya muungano ukapata misukosuko ni ulevi, tena ulevi wa wanasiasa ambao wanasimama kwenye misingi ya sheria, ambavyo si vitu muhimu sana wala havikusaidia chochote kuweka muungano uwepo. Muungano umejengwa kwenye misingi tofauti kabisa. Umejengwa kwenye msingi wa udugu, msingi wa mahusiano ya damu kati ya walioko bara na walioko visiwani Zanzibar. Na Mwalimu alisema pia kwamba ikitokea tukalewa, tukanywa, tukalewa sifa, ubinafsi, na nini, tutajikuta hakuna kitu kinachoitwa Tanganyika. Hakuna kitu kinaitwa Tanganyika. Na tutapata tabu sana kujua sasa mpaka kati ya Wagogo na Wanyaturu. Tutapigana. Lakini akasema pia kwa upande wa Zanzibar, kama kuna watu wanadhani wao ni Wazanzibari, wajitoe kwenye muungano. Ndio baadaye watagundua kwamba kuna Wazanzibari na Wazanzibari na wapo. Kwa hiyo tufurahie kwamba muungano wetu umefika miaka 60, umri wa watu kama mimi, kwa sababu tofauti yangu na umri wa muungano ni siku 22. Kwa hiyo leo muungano una umri nilionao mimi. Mimi nimezaliwa kabla ya muungano. Lakini wakati muungano unaanza nilikuwa na wiki 2 si 3. Na nipo leo kama nimefika hapa na muungano wetu umefika hapo. Kwa hiyo tuuombee, lakini msingi mzuri ni kutambua na tuanze tu kujitambulisha na kutanabaisha kabisa kwamba muungano wetu sio wa kisiasa na muungano wetu sio wa kisheria. Hii sheria tu inaeleza namna gani utaratibu wa kuishi katika muungano, lakini sio msingi wake. Na misukosuko inayotoka kwenye muungano ni ya kushindwa kutambua misingi ya muungano. Tukianzia na muungano kutoka kwenye mkataba wa muungano au makubaliano ya muungano, tutakuwa hatufanyi jambo sahihi. Sawa, ni sawa na kuanza kumjadili mtu kwa nafasi alionayo leo. Yaani Mungu hakuwahi kuumba rais, Mungu hakuwahi kuumba jaji, Mungu hakuumba polisi, Mungu hakuumba mke wala hakuumba mume. Mungu aliumba binadamu, mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo misingi yetu itoke hapo. Kwamba msingi wetu, na hili ni jambo ambalo tunaliona lina shida. Msingi wa muungano wetu ni udugu, sio sheria wala siasa. Asanteni kwa kutusikiliza na heri ya muungano, heri ya miaka 60 ya muungano.